Inaruhusu kuona mambo makubwa. Imani inaruhusu kuona mambo makubwa. Andika hivyo, na naomba unisikilize kwa umakini. Imani inaruhusu kuona mambo makubwa. Imani ya Mungu tunayemwabudu inaruhusu kuona mambo makubwa. Narudia rudia sana ushike. Hatutakuwa na muamini mwenye kuona mambo madogo, tutakuwa na waamini wenye kuona mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Yohana sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 47. Naomba uyashike kwa nguvu zote. Yohana sura ya kwanza kama nilivyosema 47, sura ya kwanza mstari wa 47 tutasoma mpaka 50. Naomba tufuate vizuri. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mti nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe umwalimu, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma taratibu kabisa ili tusikie wote, lakini tunaona kulikuwa na majibizano baina ya watu wawili wakati Nathanaeli ameshuhudiwa kwa habari ya Kristo na Filipo akawa anatoka mazingira yaliyokuwepo ili akamuone Bwana, akijua kabisa kwamba Kristo ni mwana wa Mungu wa Israeli. Jina la Bwana barikiwe. Sasa wakati anamkaribia Kristo anasema, nilikuona e Nathanaeli, nilikuona mbali kabisa. Anashangaa maneno anayosema kwamba moyo wake hauna ila, na kama moyo wake hauna ila, maana yake anamfaa kabisa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema nalikuona, asema sasa umejuaje? Umejuaje? Na kweli Nathanaeli ndivyo alivyokuwa, na Kristo ndivyo anavyosema kwamba moyo wake hauna ila. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mstari wa mwisho hapa 50 anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Kwa tunaona Nathanaeli alimsikiliza Yesu Kristo maneno yake, akajua Yesu alimuona hana ila, na ndivyo alivyo. Bwana Yesu sasa anashangaa. Yesu anasema, kwa kuwa nilikwambia maneno haya, waamini? Unaamini hayo maneno niliyosema kwako? Sasa kama unaamini, basi utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo makubwa kama waamini, utaona mambo makubwa kupitia maneno yangu, kupitia maneno yangu utaona mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema tuna imani. Imani huja kwa kusikia kunakotokana na neno la nani? La Kristo. Na Nathanaeli pia naye alikuwa ameambiwa maneno na Kristo, anashangaa. Bwana anasema waamini, kama waamini basi utaona makubwa kuliko haya uliyoyaona. Bwana Yesu sasa. Tunaokolewa mimi na wewe kwa neno la Mungu, na uwepo wetu mimi na wewe inatakiwa tuwe salama mno. Usiridhike kukaa kwenye hali ya udhaifu, kukaa kwenye hali yoyote inayokuliza.
Hali yoyote inayokuuliza wewe mama au baba kijana, ni hali ambayo kwako imekushinda, ni hali iliyokushinda, ni udhaifu unaokufanya uwe mnyonge, ni udhaifu unaokufanya ulie, ni udhaifu unaokufanya uhangaike. Lakini tukimwamini Mungu hatutaona huo udhaifu, hatutahangaika. Tukimwamini Mungu tutaona maneno ya Mungu, na hakuna neno la Mungu ambalo mtu akilishika linafanya mambo madogo. Kwa kinachotubadilisha kwenye maisha yetu sio vitu vingine vingine, hapana. Kinachotubadilisha ni neno la Mungu pekee, ndio lilokuja kukutoa kwenye ile hali ya sintofahamu, hali ya mahangaiko, hali ya kubahatisha, maisha ya kubahatisha. Neno la Mungu lina utaratibu wetu, lina mwongozo wetu, na ndio maana Kristo anasema anatufundisha ili mimi na wewe tupate faida, lakini anasema anatuongoza katika njia ipasayo kupitia neno la Mungu aliye hai. Na ndio maana sasa anamwambia Nathanaeli kwamba ukiamini utayaona makubwa zaidi ya. Bwana Yesu sasa, ukiamini utaona mambo makubwa, ukiamini utaona mambo makubwa ambayo hujawahi yaona. Kwenye kitabu cha Yeremia 33:3 anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makuu makubwa ya ajabu. Bwana Yesu sasa, usiyoyajua. Maana ya kumwita Mungu maanake uwepo, kwenye uwepo wake ulipo Mungu awepo. Bwana Yesu sasa, popote ambapo Mungu yupo, kinachoonekana ni mambo makubwa. Hayaonekani mambo makubwa kwa mchungaji tu, hayaonekani mambo makubwa kwa nabii tu, yanaonekana mambo makubwa kwa kanisa zima. Haleluya! Naomba Mungu ajidhihirishe, ajifunue kupitia wewe baba, wewe mama, kijana wa kike na wa kiume. Mungu aachilie mambo makubwa ambayo wewe utayaona, lakini hata ndugu wanaokuzunguka watayaona kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani tulionayo huja kwa kusikia. Naomba nifuate vizuri, kunakotokana na neno la Mungu. Sasa ukisema unamwamini Mungu, wewe ni Mkristo. Maana ya Mkristo, maana wewe ni wa neno, maana Kristo ni neno. Ukisema ni Mkristo una neno, bado utapigwa na ibilisi, bado utaonewa, bado utakuwa mnyonge, bado utakuwa dhaifu. Lakini kila mmoja ambaye ni wa Kristo, manake ni wa neno, kila mmoja anazo nguvu. Hakuna nguvu yoyote katika ulimwengu na dunia inayomweza mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu uweza wa Mungu uko ndani yake aliyoupata kwa imani. Haleluya! Hali yako utaiona kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia neno la Mungu naangalia, niko hivi, mbona kama neno la Mungu lina reset. Kama wakati fulani unajua matatizo ya muda mrefu yanaweza akakusetia kama kibiongo vile, amen. Lakini neno la Mungu linanyosha, linaondoa kibiongo. Kwa sababu mimi si stahili kutembea hivi, nahitaji niinuke kwa jina la Yesu. Maana uwepo wangu ni kwa ajili ya Bwana, na ninayo kazi kubwa ya kuwafanya watu wote wasiomjua Mungu wamjue Mungu kupitia mimi, kwa sababu Mungu wa Mungu anawekeza ndani yangu. Ndio maana namwambia Nathanael, utaona makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona mambo makubwa. Mtu yoyote mwenye imani anaona mambo makubwa ndani yake. Ndio maana leo hii kama kuna mtu atakuwa karibu na sisi kanisa, sisi si tunaamini, nasema sisi tunamwamini Mungu. Yaani mtu yoyote atakayekuja kujiunga kwetu, naye ataingia kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile imani kazi itakayokifanya kwake, itakayofanya ni kumbadilisha, kumtoa kwenye mazingira ya zamani, kumtoa kwenye hali ya zamani, hali ya kushindwa, hali ya kumfanya mtu kuwa mnyonge, hali ya kumfanya kuwa duni, kutoka kwenye mazingira yale na kuingia kwenye mazingira ya kwetu.
Amen.
Hivyo kama umetangulia mahali hapa, Bwana anasema hivi, anatafuta mtu mmoja asimame palipobomoka ili apajenge.
Kwa hiyo anaanza kujengwa huyo mmoja kwa neno la Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Lakini wote watakaokuja, wote watajengwa. Haleluya. Naomba Mungu akutumie, Mungu aliye hai. Haleluya. Akutumie kwenye biashara, akutumie kwenye masomo, akutumie kwenye huduma, akutumie kwenye mashamba, akutumie ofisini, wanafunzi awatumie madarasani. Mkawe vichwa, mkawe vichwa, mkawe vichwa kwenye biashara, ukainuke sana kwa jina la Bwana wa majeshi. Aweze akakuita akataka kukuaminisha neno lake, alafu kawa duni. Ndio maana amesema mtayaona mambo, waamini, utayaona mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema utayaona makubwa. Utayaona makubwa. Haleluya. Kuna kitabu kimoja nataka haya mambo yashike kwa kuamini, ili hata ibada mnazomfanyia Bwana zisiwe ibada za mizaha. Hata kama utatoka Mbeya utahamia Shinyanga, basi kwenye ile kanisa kama nasema kabisa wameokoka ni Wakristo, kuna mizaa, wakajifunze kupitia wewe kwamba saa ya ibada ni ibada, lakini wewe barazani kwa wenye mizaa Bwana alishakutoa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni heshima ya nani? Heshima ya Mungu. Mtu yoyote mheshimiwa, uweze kuona waziri anafanya vitu vya ajabu, rais anafanya vitu vya ajabu, tutapiga kelele haraka sana ili aondoke, kwa sababu anatutia aibu, anatudhalilisha. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Nasema hivi, uliyekombolewa ni zaidi kwa jina la Yesu. Unajua kuna mtu haelewi. Nasema wewe ni zaidi kwa jina la Yesu. Ndio maana hata rais anaomba maombi. Unafikiri anaomba kwa mtu aina gani? Anaomba kwa mtu yote? Anaomba kwa mtu ambaye amemhifadhi Mungu ndani yake, kwamba huyu akiniombea hilo ombi litasikilizwa na Mungu ali hai na Mungu atanitendea. Kwa hiyo wewe ni zaidi, wewe ni ufalme na uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Jikite kwenye imani, utayaona haya. Utamwona Mungu ajabu jinsi anavyoachilia mambo makuu ndani yako. Jina la Bwana barikiwe. Kawaida mambo makuu tunayaona katika ulimwengu wa roho. Wakati tunamkubali Kristo, tunamwamini Kristo, anatuingiza katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana barikiwe. Naomba nifuate, mtu yeyote anayeamini huwa anapewa roho wa Mungu. Anapewa roho wa Mungu. Ndio maana anasema wote walio na roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wana wa Mungu. Huwezi ukapata roho wa Mungu bila imani. Kwa hiyo imani inamruhusu Mungu aje akae kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mungu amekaa kwako, wewe sio dhaifu tena. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu utukufu wa Mungu, heshima ya Mungu, ukuu wa Mungu utakuinua tu, kwa sababu Mungu ni mkuu. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Simuoni dhaifu katikati yetu. Hata kama ulikuja dhaifu, Bwana anakufungua kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukisoma hiki kitabu cha Warumi 10, Warumi 10, kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mwanzo 18:17 anasema ikiwa unamwamini Mungu, Mwanzo 18:17, andika kwenye kitabu chako kama msingi, mtu wa imani, ujue vitu hivi. Huwezi ukaabudu Mungu ovyo ovyo, wala huwezi ukaweka mazoea. Hata kama una rafiki anayeleta mizaa mizaa kwa Mungu wako, unajua utamkanya kwamba unajua tutapoteza muda, hatutapata chochote. Ili tupate chochote kwa Bwana. Mungu anasema nitawaheshimu watakaoniheshimu. Mungu ni mkuu mno tunayemtumikia, hivyo mizaa hapana. Jina la Bwana barikiwe. 17 anasema Bwana kanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Nimfiche? Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim alimwamini Mungu. Kuishi kwake Ibrahim ilikuwa ni Mungu. Kumbuka Ibrahim huyu ninayemzungumzia ni yule ambaye alitoka kwenye nchi yake mwenyewe, kwenye Uru wa Kaldayo, kwa oda ya Mungu akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda mpaka Mungu alipomwamuru aende. Kwa hiyo kuishi kwake Abraham ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu. Alikuwa anamwamini Mungu, anamtumaini Mungu, anamtegemea Mungu. Sasa Mungu anasema nimfiche?
Manake siwezi kumficha. Na ndio maana Yesu naye anamwambia Nathanael kwamba hutafichwa jambo, na kila jambo linalotoka kwangu ni kubwa, manake nitakuonyesha makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atakuonyesha makuu. Kuanzia sasa atakuonyesha makuu, na utayaishi makuu, na utakuwa mkuu. Neno hili la Mungu aliye hai, kazi yake ni kulikuza jina lako, ni kulikuza jina lako. Wasiokujua watakujua kupitia neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatakuficha jambo. Mtu yeyote anayemwamini Kristo hafichi jambo. Hata kama unasafiri huko mbele kuna hatari yoyote, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna ishara utaziona. Lakini wakati mwingine anaweza akakwambia nenda ili ukashuhudie, alafu uwe na kitu cha kusimulia au kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuna katikati yetu atakayekufa kwa ajali.
Amen.
Hakuna katikati yetu kwa jina la Yesu au atakayekufa kwa tauni yoyote. Tukiamini ukimwi unakomeshwa. Tukiamini kansa inakomeshwa. Tukiamini kisukari kinakomeshwa. Bwana atatenda makuu kwa jina la Yesu. Hautaona kubwa lolote kwenye maisha yako zaidi ya Bwana. Nami ninaomba kwa imani uanze kumuona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ni Mungu wa mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposema wewe una imani au mimi nina imani, wakati hujayatia maneno ya Mungu ndani ya moyo wako, maana yake hauna imani. Mtu mwenye imani ni yule aliyeyatia ndani ya moyo wake maneno ya nani? Ya Mungu aliye hai. Ndio anayoyaishi. Wakati kuna wimbi lolote au shida yoyote, yeye hana shida. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake anayo kinga ambalo ni neno. Jina la Bwana barikiwe. Yes, kwa hiyo Mungu anatamani tunapolisikia neno lake tulitie moyoni. Tulitie moyoni. Tulitie moyoni. Tulitie moyoni. Bwana Yesu sasa. Hebu tuone kitabu cha Malaki 2:2. Nisaidie kusoma, sije mwafu msinisomee kama watu wanaotetemeka, someni kama watu wanaosoma. Nisomee 2:2 Malaki. Malaki 2:2.
Malaki 2:2.
Malaki sura. Kama mtaki kusikia na kama mtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu, naam nimekwisha kuzilaani, kwa sababu hameyatii haya moyoni. Kwa mtu yoyote ambaye alitii neno la Mungu moyoni, hata kama utakwenda kanisani, kanisa lolote linaloitwa kanisa, utakwenda, lakini yale maneno ya Mungu hauyatii moyoni, badala ya kubarikiwa unaondoka na laana. Jina la Bwana barikiwe. Naomba uwe makini sana, wewe mwana wa Mungu unayemcha Mungu. Kama umekwenda kumwabudu Mungu, kuna neno lako wewe, tulia, sikiliza, na utatoka na nguvu ya ajabu, utatoka na uwezo wa ajabu. Lakini kama lile neno utalitia moyoni, utatoka kwenye lile kusanyiko katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Maana yake utatoka na laana. Bible inasema wakati unatoka nyumbani kwako unamwendea Mungu, unakwenda kuchota baraka 100%. Hivyo kila aliyeingia mahali hapa kwa kumaanisha kubarikiwa kwake ni lazima kwa jina la Yesu. Hakuna kizuizi wala usiwaze, usiteseke. Wewe tulia tu, maadamu lile neno la Mungu umelitia wapi? Umelitia moyoni, umebarikiwa. Ndio maana nasema mtabarikiwa mwingiapo tu, mwingiapo tu. Maanake kusudi la kuingia ni kuja kusikiliza. Kusikiliza nini? Habari njema. Kusikiliza nini? Neno la Mungu ndicho kilichokuingiza. Huna sababu nyingine ya kuingia. Na ndio maana kwenye kusanyiko hili tunachokifanya sisi tunayafanya mapenzi ya Mungu tu, na tunayawaza hayo mioyo yetu kila saa, kila wakati. Tunatamani ni jinsi gani tumfurahishe huyu Mungu, ni jinsi gani tumtumikie. Kwa kila anayeingia kwa wazo hilo, mpendwa, unabadilishiwa mfumo wa maisha kutoka kwenye maisha ya ukame, kutoka kwenye maisha ya laana, kutoka kwenye maisha ya magonjwa, kutoka kwenye maisha ya uduni na umaskini mwingi, kutoka kwenye maisha ya kutokuwa na shuda, kuingia kwenye maisha ya kuwa na shuda. Bwana amekukusudia. Bwana amekukusudia. Bwana amekukusudia.
Haleluya! Kwa hiyo tunayatia maneno ya Mungu moyoni, na hakuna mtu yote aliyeyatia maneno ya Mungu moyoni. Unajua, ziko falme zinazotawala, ziko falme zinazomiliki badala ya wana wa Mungu maeneo fulani, lakini kama utaingizwa wewe katikati ya hizo falme na unaye Mungu huyu tunayemhubiri sasa, manake utabadilisha mazingira. Haijalishi uliingia kwenye zile falme una hali gani, lakini wewe unaingia mara pale ukiwa nuru, wakati zile falme yamkini zinamiliki kwa mabavu ya giza, watu wamepigwa upofu. Ukiingia wewe unafanya kuwa nuru. Ile mamlaka, ile falme, ile nguvu inayomiliki kwa mkono wa giza, ukiingia wewe itasaluti kwako, na haya utayaona kwa jina la Yesu. Utayaona hata kuanzia leo, hata kesho unavyoiendea, hata kesho kutwa unavyoiendea na mtondogoo. Bwana Yesu sasa kwenye maisha yetu kila mmoja Bwana alikuja kumbadilisha, kumtoa kwenye nuru, kwenye giza, kumleta kwenye nuru.
Amen.
Na Bwana amekukusudia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majibizano walikuwa wakijibizana Yesu Kristo na Martha, kama sikosei. Martha, kuna Martha na Mariam, wale ndugu waliofiwa na ndugu yao Lazaro. Kulikuwa na majibizano, walikuwa wanajibizana pale, lakini kuna maneno aliyosema Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitamani mimi na wewe tukayaone kwenye kitabu chake, kwamba baada ya kuambiwa kwamba ukiamini, sikusema ukiamini utauona utukufu wa nani? Wa Mungu aliye hai. Maanake kila anayemwamini Kristo anaona utukufu wa nani? Wa Mungu aliye hai. Na utukufu wa Mungu aliye hai ni heshima, ni heshima ya Mungu kwa mtu aliyekuwa dhaifu kupitia imani. Tuko pamoja? Wakati ulikuwa dhaifu, wakati ulikuwa duni, wakati ulikuwa si chochote, hata familia yako kukitokea msiba, wewe wanabahatisha tu kwamba jamani, na fulani mmemwona siku ya pili, siku ya mazishi, mbona hayupo hapa? Haleluya! Lakini nataka niseme hivi, ukisha kuwa na hii imani, utaona unakuwa mtu wa kwanza kupigiwa simu kwamba kuna shida huku, tutahitaji maombi ndio tuendelee na mambo mengine. Ndio kusudi la Bwana kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo wewe sio chombo cha kupuuzwa au kudharauliwa, lakini Mungu amekuja ili kutufanya heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kutufanya heshima. Hebu tuone kitabu kwanza cha Yohana sura ya 4:25. Tuyaone haya maneno ya mwanamke Msamaria na Kristo Yesu. Mwanamke Msamaria na Kristo Yesu. Tuende, nafikiri tumefika Yohana sura ya 4 mstari wa 25. Mstari wa 25. Labda kwa ili uweze kuelewa zaidi tuanzie 21, ila wewe andika tu 25. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 20 na Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo. Twende vizuri pamoja. Anasema naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Haleluya! Akija atatufunulia. Akija huyo ndio ninayemwamini na msubiri, akija atanifunulia. Yesu akasema mimi ndio ndiye, mimi ndiye yule unayemsubiri, ndio mimi. Yule mwanamke alikuwa na lichungu likubwa, lengo lake ajaze maji. Nafikiri katika mji wao kulikuwa na shida ya maji, ule ulikuwa ni mzigo, ajaze maji kwenye ule mtungi apeleke nyumbani. Anasema alikuwa ni mtungi mkubwa. Alipokutana na Kristo, Yesu alipomwambia mimi ndiye, aliondoka kimya kimya kwenda kushuhudia habari za Bwana mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari ile chungu ameliacha pale.
Kwa imani kuna mizigo utaiacha wewe mwenyewe kwa imani. Ukiamini kabisa kwamba unayemwamini ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye ni neno, na katika neno amejifunua, iko mizigo utaiacha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Heshima yako itakuwa katika yeye. Ndio maana nimesema wakati tunashikiliwa, mimi kuna watu hapa nimewashuhudia na nimekuwa nikiwasaidia kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Esther yuko. Esther, acha Esther sasa. Wako wengi, Bwana Yesu asifiwe, ambao wameshikiliwa kwa muda mrefu, lakini nasema simama na neno. Shika neno, omba hivi, simama na neno. Wote wamesimama na wote wanazo nguvu na watakuwa na manguvu, sio nguvu. Watakuwa na manguvu. Kitu gani kinachowafanya wawe na manguvu? Ni neno la nani? La Mungu aliye hai. Ndio maana anaambiwa Nathanael kwamba ukiamini utaona mambo makuu, utaona madogo madogo tena, utaona mambo makuu. Mambo makuu kanisa yanafurahisha. Amina. Mambo makuu yanafanya nini? Yanafurahisha. Mtu yoyote anayeona mambo makuu muda wote anachangamka. Na ndio maana anasema kuanzia sasa ukiniamini tu mimi, hayo madogo madogo hayapo tena kwako, utakuwa unaona makuu tu. Jina la Bwana barikiwe. Mtu yoyote anayemwamini Kristo, moyo wake umejaa amani, moyo wake umejaa furaha. Bwana Yesu sasa, kinacho control mwili wa mwanadamu ni moyo. Hivyo kama moyo umejaa furaha, moyo umejaa amani, wewe unafikiri mwili wangu utajaa nini? Utajaa nini? Utajaa furaha, amen. Utajaa amani, amen. Ujae furaha kwa jina la Yesu. Ujae amani kwa jina la Yesu. Ona ndiye uliyeshindwa sana nyakati zile, lakini Bwana amekuja kukushindia, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Golgotha katangaza imekwisha. Haleluya. Mateso yamekwisha, adha zimekwisha, fadhaa zimekwisha, kutayarika kumekwisha. Kitu gani kitakomesha? Imani. Boost imani yako kwa jina la Yesu. Mwamini Bwana Yesu kwa jina la Yesu. Mwamini Bwana Yesu, enjoy. Mwamini Bwana Yesu, furahi katika dunia hii ambayo wengi wanalia. Wengi wanalia. Mimi nasemaga dunia imejaa tufani, hakuna cha kuenjoy. Hebu labda nitoe mfano tu. Unaona huyu rais wa Irani, ile nchi ni nchi kubwa, ina uchumi mzuri, lazima mshahara utakuwa mzuri, lakini una marupurupu mengi. Kwa nini? Kwa sababu ni nchi yenye uchumi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Leo hii unataka kuniambia familia yake itafurahia vile alivyoviacha? Eh? Itafurahia alivyoviacha? Furaha yao ilikuwa kwa baba yao, furaha yao ilikuwa kwa mume wake, furaha yao ilikuwa kwa mtoto wake, furaha yao ilikuwa kwa kaka, lakini hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dunia imejaa tufani, lakini tukiwa na Bwana yeye atatuepushia tufani zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema utaona makuu. Makuu yapi? Wakati unakabiliana na jambo gumu ambalo uliwezi kabisa, ukiwa na Bwana utalitazama kwa chini kwa jina la Yesu. Utalitazama kwa chini kwa jina la Yesu. Alitapata nafasi ya kuwa juu yako hata ukainua macho. Manake Bwana anachokifanya ni wewe kukuweka juu. Ni wewe kukuweka juu. Ni wewe kukuweka juu. Juu ya yote wewe na mimi tunaomwamini. Heshima ya Mungu anaweka kwa kanisa. Heshima ya Mungu anaweka kwa mwana. Na ndio maana anasema mwana tarithi. Tutarithi nguvu, tutarithi uweza na vyote. Jina la Bwana barikiwe. Lakini tukiamini, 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 tutaona makuu na uone makubwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Unaona huyu mwanamke nimekuelezea aliacha mtungi pale, akaenda kushuhudia aliyoyaona makuu. Haleluya. Hakuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikashangaza ulimwengu wakati unamsimulia mtu asema, ndugu yangu, nimemwona Mungu live. Umemwona Mungu wapi? Anasema nimemuona. Hicho ndio kitu kikuu cha kushangaza. Na ndio maana Mungu anasema kwa sababu umeniona mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniamini mimi utaona makuu. Utaona makuu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi na wewe tunakutana na Yesu na tunamwona Yesu. Tunakutana naye wapi? Mimi nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa lipi? Mimi nimemwona Mungu. Nimemwona Mungu moja kwa moja. Moja kwa moja hivi. Haleluya. Kuna mtu anaweza kasema, mchungaji, wewe utakuwa ni Mungu. Nasema nimemwona Mungu moja kwa moja. Moja kwa moja. Na wewe unayeamini, kuna watu wanaamini hapa hawakujua, ila jioni mchana wa leo ujue kwamba kitendo cha kuamini na kukaa kwenye hiyo imani umemwona Mungu moja kwa moja. Moja kwa moja. Maisha yetu, naomba nifuate vizuri, hayako katika ulimwengu unaoona wanyama wanapotembea na miguu, tunaangalia na macho haya. Maisha yetu yako katika ulimwengu wa roho. Amen. Maisha yetu yako katika ulimwengu wa roho. Mwili huu unafunua maisha yetu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana vita vyetu si vya damu na nyama. Urogwi wewe kwa mshale unaoona, urogwi kwa mkuki unaoona, unarogwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Kristo alikuja anasema ametuhamisha sisi na kutufanya wana wa pendo lake. Maanake anatuingiza kwanza rohoni. Tukikaa rohoni ndiposa unaona ushindi kwenye mwili wa nyama. Tabibu tunakutana naye rohoni, hatukutani naye mwilini. Lakini tukisha kutana naye kule rohoni, tunakuja tunamdhihirisha sisi kwamba tumemwona Mungu. Sasa hivi kwenye maisha yangu sitashindwa tena. Hata kama kuna mtu alikuwa anakuonea amekushikilia, amekufanya mteja, yani ni duni, mtumwa kwake. Tukikaa katika ulimwengu wa roho tunaona uweza wetu katika Kristo, tunaona mamlaka yetu katika Kristo, nguvu yetu katika Kristo, uzima wetu katika Kristo, baraka zetu katika Kristo, kufanikiwa kwetu katika Kristo. Kwa mtu yote anayetokea katika ulimwengu wa roho, huku nje anaweza kadharauliwa. Yaani kuna mtu anaweza kawa na mdharau, ila naye anasema Mungu msaidie, ajui kwamba wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Nimeyaona makuu kwako. Wataona tu kwa jina la Yesu. Mtu anayemthibitisha Mungu ni yule mtu anayeamini. Na ndio maana maisha yetu mpendwa, huku nje ni udhihirisho tu. Yaani mimi hapa najua nimebarikiwa, hata iweje najua hivyo kwa jina la Yesu. Mimi ndio ninavyojua. Sasa wakati najua, kinachofuata ni kubadilisha mfumo wangu wa kuenenda na mfumo wangu wa kuishi, kwa sababu mtu aliyebarikiwa na mtu ambaye hajabarikiwa ni watu wawili tofauti. Ni lazima mmoja anatakiwa afanyike kuwa mwajiri wa mmoja. Yule ambaye hajabarikiwa ataajiriwa na aliyebarikiwa. Sasa naanza kuajiri katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Anza kuajiri kwa jina la Yesu katika ulimwengu wa roho. Ona kampuni kubwa, ona shamba kubwa, ona elimu kubwa, ona kazi kubwa, ona uwezo mkubwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mtu yote akikabwa katika ulimwengu wa roho huku nje, atajitahidi, hata awe na mali nyingi, bado utamuona ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na udhaifu ule wa ulimwengu wa roho utaruhusu hata huku nje. Kama mimi nilirithishwa na baba yangu tajiri vitu vingi, umenielewa? Yamkini alikuwa anamtegemea Mungu, vile vitu amepata kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake Mungu anasema atakufanya kuwa jina. Tuko pamoja kanisa? Atakufanya kuwa jina, atakufanya kuwa heshima. Wakati Mungu anakufanya vile, huu urithi utakaorithi. Ndio maana tunaombea sana watoto wetu. Jina la Bwana barikiwe. Au tunakazana sana kufanya mazuri kwa Mungu, kwa sababu ninapofanya mazuri kwa Mungu, ninapompendeza Mungu, amesema yeye Mungu ataniokolea na uzao wangu mpaka kizazi cha nne, mimi nikimpendeza. Kwa hata kama leo watoto wangu wameharibika, najua kwa ibada zangu za roho na kweli kwa Bwana atawavuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hao watoto nitawarithisha mali nyingi, hawajui mfumo wake, bado watakuwa wanakwenda kama ni mtu mwenye akili timamu, akiwa na hofu na mashaka, ajui kama atafika au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile biashara itafanikiwa au la. Lakini mwenye nayo, hata kutokee mawimbi, Unajua kabisa haya ni mawimbi, na Mungu atakupa ufahamu, atakupa maarifa, atakwambia tega hapa, tega na hapa, mambo yanaendelea kuinuka, kwa sababu sisi tumeahidiwa na Mungu kwamba tutakuwa, atatuweka juu na tutakuwa juu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini hivyo kwa jina la Yesu. Amini hivyo kwa damu ya Yesu. Amini hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani inaruhusu kuona mambo makubwa. Hebu twende tukaone imani inavyoruhusu kuona mambo makubwa. Tukaone kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16 na 17, lakini Danieli 3 tutaruka, tutasoma 28 na 30 na 30. Tutaona kabisa hapo dhahiri wazi wazi, wala si mambo yaliyofichwa pana. Bwana amesema atayafunua kwa wale wamchao, mambo yake yatakuwa wazi. Naomba, nafikiri tumefika. Nimesema Daniel sura ya 3 mstari wa 16. Naomba twende tukasome pamoja. Naomba nifanye hivi, ni vizuri kuelewa. 13 anasema hivi: basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema basi msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego, naomba unifuate vizuri sasa, wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nebukadneza alikuwa ni mfalme, nao wako katika nchi ya utumwa ya Babeli. Walipoingia katika ile nchi, Biblia inasema hawa watu walipata kibali. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na Mungu. Walipopata kibali, wale viongozi, wale watu ambao walikuwa kwenye zile nyadhifa, nina imani waliondolewa. Tuko pamoja kanisa? Punga mkono namna hii, sema Bwana Yesu, asante, neno lako li hai, lina nguvu, ninapokea. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko hivi, wakati wameingia Babeli katika hali ya utumwa, hao watu walipata nyadhifa. Kwa nini walipata nyadhifa? Kwa sababu ya muonekano wao, lakini na uwezo walio nao. Tuko pamoja? Na wanaona watu wanapata upendeleo sana kwa mfalme, lakini huku sio kwao. Iweje wawe mawaziri kwenye nchi ambayo sio ya kwao? Labda awe mkurugenzi kwenye nchi ambayo sio ya kwao. Wakawatengenezea ila. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba upako wao wanaupata kwenye madhabahu yao, nguvu wanaipata kwenye madhabahu yao. Kwa hiyo tutakachokifanya, tuinue sanamu. Inatakiwa wote tuiabudu hiyo sanamu ili kuharibu nguvu zao. Manake tusipowatafutia Mungu mwingine nje ya Mungu wao, bado watakuwa na nguvu. Kwa hiyo wakainua sanamu ili hao watu wakiabudu ile sanamu tayari nguvu zao zimeshaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, anasema utukufu wake hatampa mwingine. Utukufu wa Mungu anampa mwana tu.
Na wao walijitambua kwamba wao ni wana wa nani? Wa Mungu aliye hai. Waliposimamisha ile sanamu, wao wakasema hatutaabudu, hatutamtumikia Mungu mwingine, manake tunaye Mungu tunayemtumikia, ndiye aliyetupa heshima hii katika nchi ya ugeni, kwa hatutageuka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Nebukadneza akachukia sana, akasema waandalie moto. Wakasema hata kwa moto hatuogopi. Aliyekupa akili ya kutengeneza moto ndio Mungu ambaye ni baba yangu mimi. Kwa Mungu moto haufai kitu kwangu. Wakaandaa ule moto, wakakoka mara saba, wakawakamata wakawatupa kwenye ule moto. Wanasema walitupa watu watatu, wakashangaa kwenye ule moto kuna watu wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu yoyote mwenye imani popote anapokanyaga wako wawili, na mbele yako ametangulia mwenye nguvu, unafuata. Unanielewa ninachosema? Popote unapoingia mko wawili, uko na mwenye nguvu, hautakwama popote, hautashikiliwa popote. Nasema wewe ni miongoni ambao Bwana aliwachagua kuwafanya kuwa sifa duniani, ukawe sifa kwa jina la Yesu. Au hujanielewa? Nasema ukawe sifa kwa jina la Yesu. Iko hivi, tunapokea maneno ya Mungu wapendwa, haijalishi ujala, unaamini katika hili neno la Mungu nitakula, katika neno la Mungu sina ada ndio za watoto shule, lakini katika hili neno nitapata ada. Katika hili neno nina mpango ambao Bwana ameachilia ndani yangu, hata kufuga labda ni kuku au kitu chochote, katika Bwana nitapata. Kwa mtu yoyote ambaye Bwana ni tumaini lake, anamwamini, na kila anayemwamini Mungu anazo nguvu. Ndio maana Nathanael akaambiwa hivi kwamba ukiamini tu utaona mambo makuu makuu sana. Naomba yakastawi makuu kwenye maisha yako, yakastawi makuu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona sasa hawa watu wamekataa kumwabudu huyu Mungu wa Mfalme Nebukadneza, wamekataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekataa, wamegoma, wamesimama hapo kwamba sisi Mungu hatutamwabudu, tunaye Mungu tunayemtumikia. Anasema aweza kutuokoa na tanuru hiyo iwakao moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Wakamthibitishia na huo huo mkono wako mfalme unaotutesa, Bwana atatuokoa na huo mkono. Bwana atukuzwe. Kaangalia 28 pale, 28 anasema hivi: Nebukadneza kanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Na ahimidiwe, na ahimidiwe. Walikuwa na miungu yao, lakini kupitia imani ya Meshaki, Shadraka na Abednego wanageuza. Bwana Yesu sasa, hata mfalme Nebukadneza anageuka, anasema sasa ahimidiwe Mungu wa watu. Bwana Yesu sasa, ahimidiwe Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Anasema aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Waligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande. Maanake kuanzia sasa lugha imebadilishwa, kila mtu lazima mtukuze Mungu wa Meshaki, Shadraka na nani na Abednego. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Mungu wako atatukuzwa tu. Mungu wako atainuliwa tu. Atatukuzwa tu. Kupitia mtu mwenye imani Mungu anainuliwa. Kupitia mtu mwenye imani Mungu anatukuzwa. Lakini najifunza kwamba imani kumbe imetuleta kwenye utumishi. Kila anayemwamini Kristo ni mtumishi wa Bwana Yesu. Haleluya. Agano la Kale tunasoma hiyo Daniel inazungumzia habari ya malaika uliyemtuma Yesu. Tangu zamani ana jina la malaika, ana jina la Bwana. Ukiona kwenye Agano la Kale mara panazungumziwa Bwana, panazungumziwa malaika, ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu sasa. Haleluya. Haleluya. Yesu ndiye aliyetutoa kule kwenye Torati. Yesu ndiye aliyetuokoa kwenye Agano Jipya. Amekuja mwenyewe kutimiza. Bwana Yesu sasa, kutimiza wokovu, kukamilisha wokovu. Kila anayemwamini Kristo Ameokolewa, sisi tumeokolewa, mimi nimeokolewa, wewe umeokolewa, wewe peke yako umeokolewa, peke yako umekombolewa. Kuna vitu utaviona kwenye maisha yako vinakufa, vitu vibaya vyote vinakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vibaya vyote vinakufa na Mungu anafanya nini? Anainuliwa. Lakini mambo haya ninayofundisha si kila mara yatapatikana. Mambo haya yanapatikana kwa watu wenye kiu ya haki na njaa ya haki, watu wanaotamani kumfanyia Mungu ibada, Mungu aitwe baba kwao na wao waitwe wana wa Mungu. Ndio hii siri inafunuliwa. Si kila mmoja, hata hapa tulipoketi, kwamba anaweza akapokea mambo haya, hapana, ila ni yule anayeamini. Jina la Bwana barikiwe. Sasa anayeamini ataona badiliko kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni kama mbegu inayopandwa mara ambapo kulikuwa hakuna zao fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuanza kulifunua lile zao ambalo alikuwepo mazingira yale, maana lile zao linakuwa ni jipya. Kwa hiyo wakati neno la Mungu linaanguka ndani yangu, wale waliokuwa wamenizoea kwa namna fulani na jinsi fulani wataona badiliko kwangu. Jina la Bwana barikiwe. Badiliko kubwa kabisa kwamba Bwana alikuwa ni rafiki yetu, maongezi yetu ilikuwa ni 1 2 3, mienendo yetu ilikuwa ni 1 2 3. Watashika kiuno namna hii, watasema hakika yuko Mungu anayeokoa. Mungu wako amekuokoa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kazi yake ni kubadilishwa, kazi yake ni kubadilisha. Ndio maana huwezi huwa anasisitiza sana maneno hayo kwa mtu yoyote aliyekombolewa na Bwana akamwamini Yesu Kristo wa Nazareti, huwa ashughuliki na mambo madogo, ashughuliki na mambo madogo. Kwa nini? Kwa sababu hayaoni madogo tena, anashughulika na mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoyote aliyeokoka anayemwamini Yesu vizuri ashughulike na mambo madogo. Wewe anza kufuatilia tu, anza kufuatilia, na wakati mwingine fanya mazoezi, fanya research. Jina la Bwana barikiwe. Tembelea watu waliookoka wenye maisha fulani fulani ambayo hayana badiliko. Hebu ingia katikati yao, jifanye kama wao, utagundua ni watu wenye mizaa, utagundua ni waongo, utagundua ni wanafiki, utagundua ni watu walioshindwa, lakini hawataki kuweza katika Bwana. Maisha yao wamewazolea. Jina la Bwana barikiwe. Wanaishi maisha ya mazoea, lakini mtu yoyote aliyekombolewa anayemwamini Kristo Yesu anaiona heshima yake kwa Bwana, si mtu wa ovyo ovyo. Jina la Bwana barikiwe. Kila saa, kila wakati anatafakari kwa habari ya neno. Mungu amesema hivi, atatimiza saa ngapi? Nimtukuze Bwana na kumwinua, maana uwepo wangu, kazi yangu ni kumwinua Bwana, kumtukuza Bwana kwa ajili ya matendo makuu ya ajabu ambayo kwenye mfumo wa maisha yangu mimi binafsi hayakuwepo, kwenye mfumo wa maisha ya familia yangu na ukoo wangu hayakuwepo. Tulikuwa ni watu dhaifu kabisa, duni, tunawaza yamkini hata katika ulimwengu tungepotea tukafa, lakini leo tunalo tumaini la kuishi na tunaamini kwa jina la Yesu Kristo tutaishi milele na Bwana, tukishinda zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwezo ukamkuta mtu aliyekombolewa ni duni, aliyeokolewa na ameshika imani. Hapana, Mungu anamheshimu sana mtu aliyeshika imani, na anasema hivi, kabla ya mambo fulani Mungu anamjulisha huyu mtu kuna baya linakuja, anamjulisha, anasema kuna baya hili. Akimuuliza Bwana, Bwana anaweza kumwambia hili lazima talitimiza, ila hili kwa sababu umeniomba nalikomesha. Kwa furaha yake iko mapema, iko asubuhi na mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu mwenye imani utamwona na nguvu nyingi sana. Hata kungekuwa na mlima mbele yako mkubwa sana, Mungu atausawazisha ili mradi amekusudia ufike ile ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukawa na udhaifu, magonjwa. Acha kuweka imani yako kwenye magonjwa kwamba ugonjwa huu unaweza ukaniua ugonjwa. Ukawa wasiwasi kwenye ugonjwa. Wewe mche Mungu. Chechemea tu, mche Mungu. Haleluya, naweza. Haleluya. Utashangaa, umenyoka. Umenyoka. Unamwinua Mungu wako, unamtukuza Mungu wako. Acha kuangalia madhaifu yasikurudishe kwa Mungu wako madhaifu. Jina la Bwana barikiwe. Bwana atayaponda yote. Bwana atayazimisha yote. Yatazima yote. Haleluya. Lazima tuandamane katikati yetu, tukatae kwamba ni kweli ulikuja dhaifu. Hata mimi nilikuja kwa Mungu dhaifu, nilikuja mgonjwa kwa Mungu. Jina la Bwana barikiwe.
Lakini leo ni mzima mwenye guarantee kabisa, mbingu zinanitegemea, mbingu inakutegemea. Maana bila wewe Mungu hajaonekana. Mungu akiwa Roho anasema anatembea katikati yako, maana yake ataingia ndani yako mama, akiwa Roho atajifunua na kujidhihirisha. Wewe uliyekuwa dhaifu utakuwa nguvu, na kila mmoja atasaluti kwa Mungu wako ambaye yuko ndani yako. Wakati wanakutukuza wanasema hongera sana, hongera, unasema hapana, ni neema tu ya Bwana, ni mapenzi ya Bwana, yote yamefanyika, lakini katika yeye tunayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Anza kuona picha ya mambo mazuri, anza kuyaona mabaya unayashinda katika ulimwengu wa roho. Anza kuliona hilo gonjwa halitakuua kwa jina la Yesu. Utakuwa mzima na utatangaza fadhili za Bwana. Haleluya, haleluya. Unayo miaka mingi ya kuishi, miaka mingi ya kuishi, nami nakuombea kwa jina la Yesu. Angalau uanze kuchoka ukiwa na miaka 20 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mbona na vitukuu umepanga mambo yote sawa, hata kufa mtu katikati yetu. Sema tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa msiba ndani ya kanisa. Tunakataa magonjwa ndani ya kanisa. Magonjwa kwa majina yake. Tunakataa umaskini kwa jina la Yesu. Tunakataa umaskini kwa jina la Yesu. Chochote anachokifanya lazima kichanue, lazima kiwe bora kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa neno lako, umenifanya bora, umenifanya bora. Kitu chochote kilicho bora kina mvuto. Mimi ni mwana, vazi la giza, vazi jeusi ninalivua mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vazi la laana ninalivua mwenyewe. Naomba unafanya usione mimi nafanya hapa na mimi hapa na nahudumiwa na malaika. Unaweza kusema ni yeye mwenyewe anasema navua mwenyewe, ukabaki umenyamaza huko. Utabaki na vazi jeusi kanisani. Tunakataa kwa jina la Yesu. Vua vazi jeusi. Sema navua mwenyewe vazi la laana kwa jina la Yesu. Nimebarikiwa na Mungu aliye hai. Maana Bwana amesema, nikiamini nitayaona mambo makuu, mambo makuu. Uwepo wangu ni mpango wa Mungu kunionyesha makuu ili nikawatangazie wasioyajua. Tangu sasa mimi ni tangazo la Bwana, maana makuu yote ni ya kwangu kwa jina la Yesu. Amenifanya mkuu kupitia makuu kwa jina la Yesu. Amesema talikuza jina lako na kunifanya baraka. Nimebarikiwa kwa imani, ninajua hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tukahitimishe na mstari Luka, tukahitimishe na Luka 1, tukahitimishe na Luka 1, Luka 1. Hebu tuende tukahitimishe na mstari. Andika kwenye diary yako Luka 1, tukahitimishe na hii Luka 1, Luka 1. Yako mengi sana, muda hautoshi, lakini naomba tupate neema ya kujifunza kwa Mungu. Neno la Mungu sio hadithi za kizee zinazotungwa kwa ajili ya kuwarudisha wana kwenye madini. Neno la Mungu limetimiliza, lina nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukaangalie mimi na wewe, tukaangalie mimi na wewe. Anga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijirie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Unifuate 45 sasa. Unifuate 45, tufuatane vizuri. Anasema naye yeye aliyesadiki Kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Naye heri yaliyosadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na nani? Na Bwana. Na Nathanaeli naye aliambiwa, akasema sasa ukiamini utaona makubwa. Si tuko pamoja kanisa? Lakini tumeona kina Meshaki, Shadraka, kina Abednego walivyoamini, walikuwa na makubwa wanayaona katika ulimwengu wa roho, wanayaona. Ndio maana wakuogopa moto, ndio maana wakumwogopa Nebukadneza. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao yako makubwa wanayoyaona. Kwa mimi na wewe Kristo ametuita ili tuyaone kabla wengine hawajayaona. Haleluya! Lakini wengine wajifunze imani kupitia wewe. Abiji tu, abidondoki tu, vitadondoka kwa imani. Haleluya! Ya Mungu yote ni makubwa. Sijawahi ona wa Mungu mimi ni duni, sijawahi ona wa Mungu ni dhaifu, sijawahi ona wa Mungu ni mnyonge. Kila aliyekuwa wa Mungu alikuwa hodari, kila aliyekuwa wa Mungu alikuwa na moyo wa ushujaa, kila aliyekuwa wa Mungu alikuwa haogopi. Ndio maana mwana wa Mungu, mimi na wewe, popote utakapoingia, hata wakisema hiki kijiji ni kijiji cha wachawi, wote ni wachawi, sisi Bwana akisema hapo ndio papo, tutaingia katikati yao na uchawi utakoma kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana itawaka na kuangaza, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Utafanya biashara popote, maadamu Mungu amesema weka hapa. Usianze kuuliza eti hivi mama wa kushoto yukoje? Wao wenyewe ndio waulize kwamba ametoka wapi huyu? Ametoka wapi huyu? Haleluya. Watakuwa nakosea wateja kwenye milango yao waliozoea kununua siku zote, washangaa wameangukia kwenye mlango wao. Anasema acha ninunue huku huku. Mteja wangu ameingia, ukasema ni kweli nimekosea mlango, lakini najisikia kununua hapa, acha ninunue hapa, nitarudi tena. Arudi tena. Naomba taa ya Bwana ikawake kwenye kazi zako, ikawake kwenye biashara zako, ikawake kwenye masomo, ikawake taa, ikawake kwenye shamba lako. Haleluya. Hii taa ikiwaka inakomesha faraka. Hata watu wanasema oh, ndoa si kuna faraka. Nasema hivi, hata wanaosema hao wapendwa, sijui ndoa, sijui kuna shida gani, nasema hivi, walishamwachaga Mungu, walishamwacha Mungu, hakuna hekima nyingine, walimwacha Mungu. Hakuna mtu mwenye imani ya Mungu kasema eti shetani ana nguvu kwenye ndoa. Shetani gani mwenye nguvu? Nguvu ya wapi kwenye ndoa ya nani? Nani amempa nafasi atakawa nguvu? Bible inasema msimpe nafasi. Wewe umempa nafasi atakawa nguvu kwa nani? Nasema nyumba yako haitatikiswa kwa jina la Yesu. Haitatikiswa nyumba yako kwa jina la Yesu. Shetani gani nguvu? Nani mfuasi wa shetani hapa atakayesema shetani nguvu? Mungu wetu anazo nguvu zote, na tunaiamuru hiyo roho na kuiapisha ife kwenye malango yetu kabla haijakaribia. Hakuna nguvu shetani ana nguvu kwa nani? Ana nguvu kwa nani? Ameitoa wapi? Hajawahi umbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Ameitoa wapi? Ameitoa wapi? Ana damu na nyama, ameitoa wapi? Ni roho. Wewe ni mwana wa Mungu. Naomba unapotoka kwenye ibada itoka kwa vingine kwa jina la Yesu. Usikubali kuonewa hata kwenye biashara yako, hata kwenye masomo yako. Usikubali kuonewa. Zaidi usikubali kuonewa kwenye ibada. Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Utamuona, utamuona sana. Na ndio maana namwambia ukiamini utayaona makubwa zaidi hayo. Jina la Bwana barikiwe. Hakikisha popote wapo naye Mungu mpendwa, uwe na Mungu popote, usiwe peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia maneno ya mwanamke, anamdhihirishia huyu Mariam ambaye aliambiwa na malaika, lakini ni unabii unakamilishwa ili ajikite kwenye imani. Tuko pamoja? Kwa anamsisitiza, ili ni sisitizo ajikite kwenye imani, kwa sababu maneno haya aliambiwa na malaika mwenyewe, lakini anakuja anaambiwa sasa na sijui binamu yake huyu Elizabeth, anamwambia ukisadiki, tuone ile 45. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, na heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na nani? Na Bwana. Heri aliyosadiki. Mariam hana shaka, ana hofu, amesadiki. Angalia maneno yake, anasema hivi, Mariam akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wangu, ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Wewe usiseme tokea kesho, sema tokea sasa. Wataniita mbarikiwa, wataniita mbarikiwa. Naomba jitamkie mpendwa, usiwe mnyonge kwenye ibada, sema tokea sasa wataniita mbarikiwa. Nimebarikiwa na Bwana. Udhaifu wote sitauona,